Kina mama na wasichana, shirika la WOHED linataka bunge litakalochaguliwa katika kaunti ya Garissa kutunga na kupitisha mswada utakaoshurutisha serikali ya kaunti hiyo kutenga pesa za kununua sodo kwa wasichana walio shuleni.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Fatuma Dekow, wasichana wengi katika kaunti hiyo hukosa kwenda shule wanapopata hedhi, jambo ambalo limeathiri pakubwa matokeo yao shuleni.
Ukosefu wa maji safi na ufahamu wa jinsi ya kujitunza wakati wa hedhi ni baadhi ya sababu zinazochangia kuathirika kwa wasichana. Aidha, wadau wanaitaka serikali ya kaunti kuchimba visima katika shule zote za eneo hilo ili wanafunzi wapate maji ya kutosha.
The new government ile inakuja, tunaomba pia watupitishie kwa county assembly the bill ya kupata sanitary pads kwa upesi, na pia tunaomba serikali pia ituangalie sisi kama wasichana kutoka wafugaji. Tunaomba tupate kupatiwa elimu mingi. Wasichana wetu wanaonekana hawana elimu ya kutosha kule mashinani kuhusu kutumia sanitary pads na pia disposal.
Hiyo sanitary pads haipatikani kwa urahisi sababu hawana uwezo hawa wasichana, mapato ni chini mahali walitoka, ya kuwa wanaweza tumia matimbara kidogo kidogo wakata kwa nguo yao, ya kuwa hata hawajafundishwa hali ya kuweka usafi mwili yao na hawakuelezwa mambo mingi hata kwa mashule na wazazi pia, sababu hawajaelimisha kabisa.
Period inanikujia kwa class and na sina pad na tunasoma shule mix na tunaishi aibu, inabidi tunakaa nyumbani kwa sababu hatuna pads, hatuna panties na maji pia ni upungufu, toilet pia ni shida.
Kuhamasisha kuwa na usafi kwa wasichana wetu, na affection iko hai kabisa, mabibi zetu, watoto, wasichana wetu, and the high mambo ya affection iko zaidi sana, na hiyo inaletwa maji ni machache. Tunataka maji ipatikanwe katika kila shule, katika kila madrasa, katika kila mtaa. Tungependa maji ni karibu hapa, kisima ichimbwe kila pahali. Ndio tungeomba wale wafadhili wakuje wachimbie kila shule, kila madrasa, kila msikiti, kila kanisa, ili watu wapate maji ya kunywa na maji ya kujitahirisha, ya kujisafisha mili yetu.